Wakipita barabara hii wananyanyua tairi moja, wanapiga zile zinaitwa sio mbambamba, wanazipiga.
Bamsi tatu tunataka, tumechoka kuona watoto wetu wanauawa barabarani kila siku.
Umakini wetu ndio usalama wa watoto wetu, maana kuna wengine si ni wazazi na wengine ni wazazi. Yaani si tuwe makini na barabara, japo unajua mtoto akosei, mtoto ana ufahamu wa kujitambua.
Hili ni tukio ambalo lilitokea juzi. Kuna mtoto aligongwa na pikipiki, lakini yule mtoto alivyofikishwa hospitali ya mkoa Mount Meru alifariki. Kwa wananchi wakawa wamereact hapa, wakafunga barabara juzi.
Kwamba mdananda peche ndio nyingi, tunafanya huku kwa kwanza ukitaka kuamini.
Tuko hapa barabarani, kila pikipiki inakuja inanyanyua mtoto, anakutana na mtoto anagongwa, hawataki kujua kwamba ni mtoto amegongwa, wao wanakimbia. Sisi tunaachiwa msala, tunapeleka watoto wa watu hospitalini.
Utaratibu wa bamsi mimi kwenye wilaya yangu ya Arusha nimeshaufuta, naweka machuma. Naweka machuma kabisa, utazani nazuia tembo.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2026. Hapa ni katika mtaa wa Madukani, kata Sokoni 1, jijini Arusha, ambapo wananchi wamefunga barabara ya maeneo ya mnara wa Voda baada ya mtoto wa miaka 9 kugongwa na kufariki dunia, jambo ambalo wananchi wanataka kuwekewa matuta ili kupunguza kasi ya pikipiki ambazo mara nyingi baadhi ya vijana wamekuwa wakivunja sheria za barabarani. Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Mheshimiwa Joseph Mkude amesema kuwa kutokana na watu kugongwa na baadhi ya waendesha bodaboda wengine kutofuata sheria za barabarani, amesema kwa sasa hawataweka matuta kwa kuwa barabara nzima itakuwa haipitiki vizuri, bali wataweka beri ambazo itakuwa ni kama vizuizi na huenda inaweza ikawa ni mwarobaini wa kudhibiti baadhi ya bodaboda ambao wanakimbiza pikipiki hizo na kusababishia ajali watu wengine.
Mnarani mbili, duka la dawa kwa Bamiraji, tatu pale kwa Anoli. Bamsi tatu tunataka, tumechoka kuona watoto wetu wanauawa barabarani kila siku. Bodaboda amemgonga mtoto na hajakamatwa, amekimbia. Matokeo yake mzazi anaendelea kulia na kuhangaika, mtoto mpaka leo amehifadhiwa, hakuna msaada wote ule uliotolewa na serikali.
Jamani, mimi naitwa Mary Jeo. Watu wa bodaboda wametugongea mdogo wetu hapa juzi, na hapa tunavyoongea yuko mochwari. Kwenye barabara si hatuondoki mpaka kieleweke. Kama ni bamsi tuwekewe. Kama mnatugharamia msiba wetu, sema hivi, serikali ya hichi kijiji kama haiweki bamsi itugharamie msiba mtoto wetu. Si wenyewe tuna machungu vibaya. Mtoto wetu mpaka sasa hivi yuko mochwari. Swala la polisi kuja kututishia tufungue barabara na kutumwagia maji machafu, hatutaondoka.
Sisi kwa sababu tumepata msiba wa mtoto, tukampigia diwani, diwani akaja akatuambia mpaka saa 4 ya kesho bamsi itakuwa limewekwa, lakini tunachoshangaa mpaka sasa hivi tuta halijawekwa. Na kingine, maskari wamekuja hapa, tumefunga barabara, wametoa mawe tuliofungia barabara, wameondoka. Mwenyekiti tumempigia simu kuanzia juzi, mwenyekiti hajaja. Sisi tunachoomba hapa ni bamsi, tumechoka. Madereva toyo wakipita barabara hii wananyanyua tairi moja, wanapiga zile zinaitwa sio mbambamba, wanazipiga. Ni kwa nini kama zimeshakatazwa barabara hii wanapiga sio mdananda? Mimi sielewi sio ni mbambamba. Ni kwa nini huyu mtu leo hii yule kaka singanyanyua tairi, mtoto asingegongwa. Alinyanyua tairi na mtoto akagongwa. Mtoto wa miaka 8 yuko darasa la pili anasoma shule ya Ukombozi. Matuta matatu tunaomba. Matatu na serikali igaramike msiba. Yule mama ni mjane, hana chochote. Tumemwambia diwani na mwenyekiti, tumeshawaeleza matatizo.
Hii sawa. Ni mtoto wangu na mama waligongwa wala siku hii moja, walikuwa watu wanne. Mke wangu ni mmoja wapo na mtoto sawa. Mke wangu mtoto amelala zaidi ya mwaka barabara hii. Kwa tunachosema hebu waweke matuta hapa ili waweke matuta tu.
Kuanzia juzi msiba umetokea, na ujumbe huu serikali inajua. Kwa nini watu tumepoteza muda wetu kuja kusimamia swala kama hili, endapo serikali hatuona na tumechagua viongozi ili waangalie kwamba nini inatokea hapa. Sasa kama mpaka sasa hivi hapa, kwa hiyo ina maana kitu ya kubeba hiyo bamsi inabeba kichwani inaletwa hapo, au kwamba sisi watu wote hapa tulio kama tuna akili? Hebu naomba samahani, serikali iangalie hili swala. Kama wameamua kusema kwamba anashughulikia bamsi, alo muda unaendelea kusogea.
Na pikipiki mnavyotoa hizo mama hiyo mawe hapo, pikipiki bado zinapita mwendo ule ule, umenielewa? Kwa hiyo ina maana kama ni kweli unaendelea kuacha, unaendelea kuacha hapo, na watu hawaondoki hapo, watu hawaondoki na hatuondoki, sio hawaondoki. Tunataka tukae hapa hapa mpaka eleweke, hatuondoki hapa mpaka eleweke, hatuondoki hapa. Habari ndio hiyo, tunakula mchana hapa hapa eh? Wamekuja hapa, kinatokea si Kiswahili mdananda, mambo ya mdananda mzee, mambo ya mdananda, peche ndio nyingi, tunafanya huku. Kwa kwanza ukitaka kuamini, hapa mbele hapa watu wamekufa juzi, ni bami tu imewekwa, watu wamerizika hivyo kaondoka. Haya, leo tena hapa mtu amegongwa, mnaangalia kusema tunaweka chuma. Watu wamemwagiwa maji ya samaki hapa, alioza Kilombero, wametoa maji ya samaki yakawekwa kwenye gari, yakaja tunamwaga maji ya samaki hapa. Kwa ni halali hiyo? Hata kama kwa kiongozi. Hebu angalia mwenyewe taratibu. Hawa ni wazazi, matumbo yamewauma, mimba miezi 9, alafu mtoto apotee. Hebu angalia hilo swala, miezi 9 sio mchocho.
Biashara kila siku tunapeleka watoto wa watu hospitalini kwa sababu sisi tuko hapa barabarani. Kila pikipiki inakuja inanyanyua mtoto, anakutana na mtoto anagongwa, hawataki kujua kwamba ni mtoto amegongwa, wao wanakimbia. Sisi tunaachiwa msala, tunapeleka watoto wa watu hospitalini. Kwa hiyo hiyo ni kero kwetu, tunaomba tuwekewe bamsi. Leo wamekuja wanatudanganya ati wanaenda kutuletea ya chuma, tusubiri, hatujaona mpaka sasa hivi. Kwa hiyo pikipiki bado zinaendelea kunyanyua kupita kwa mwendo. Sisi tumechoka, tunaomba tupewe bamsi.
Hapa ni kwa sababu nimetoka katikati ya barabara, kwa sababu mimi ni kiongozi. Nikienda barabarani wananchi wananifuata barabarani. Kwa hiyo nimekaa pembeni na wananchi nao wamekaa pembeni. Kwa hapa tunamsubiria mkuu wa wilaya, ameniahidi anakuja baada ya muda mchache. Hili ni tukio ambalo lilitokea juzi, kuna mtoto aligongwa na pikipiki, lakini yule mtoto alipofikishwa hospitali ya mkoa Mount Meru alifariki. Kwa wananchi wakawa wamereact hapa, wakafunga barabara juzi. Mimi nikaja hapa usiku kwenye muda wa saa 1:30. Nilipofika hapa mimi nikapambana na wale wananchi nikawabembeleza, wakaondoka barabarani, tukatoa yale mawe. Lakini tulikuwa tumeahidiwa na mkuu wa wilaya kwamba kesho anafika. Sasa jana mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwa anasikiliza kero za wananchi, lakini pia alienda na TARURA kwa walienda gereji kwa ajili ya kuchomea lile beria. Wanaberia wanakuja nalo ambalo lina misumari kama yale yanawekwa kwenye geti za mazao. Kwa hiyo sasa mkuu wa wilaya jana tumepambana kule, lakini nadhani leo ndo analimalizia. Sasa wakati fulani ambapo jana mimi sijafika eneo hili jana, kwa sababu nilikuwa napambana kule na mkuu wa wilaya na watu wa TARURA, wananchi wakahisi kwamba mimi nimewakimbia, nimewatelekeza. Kwa hiyo asubuhi ya saa 11 leo tena wakawa wamerudi barabarani. Nimekuja hapa tumewabembeleza, tumewaomba, na uzuri mimi niseme hawa watu wa madukani ni wasikivu, wala hawana tabu. Ombi langu mimi tu serikali ije wasikilize, halafu tuwatatulie changamoto yao, wala hawana tabu na hamna vurugu yoyote. Shida iliyopo hapa, hii barabara ina kona. Ukitoka Sombetini kuna kona, alafu kuna distance kubwa sana mpaka ukaikute bamsi iliyoko mitaa ya Sullivan kule. Kwa hiyo hapa katikati kuna zebra ilichorwa na TARURA. Hiyo zebra pia wale toyo hawaiheshimu. Kwa hiyo imekuwa ni eneo ambalo kama machinjioni, yani watu wanaumia kila siku. Ni mtoto wa miaka kama sikosei 7 ama 6, yes. Ana miaka 9. Alikuwa ametoka nyumbani, alafu ukiangalia kama kifo huwa kinamuita mtu, kwa mujibu wa hadithi niliyoipata kwenye familia, yule mtoto alitumwa kubani movie kwenye flash, lakini aligoma kabisa kuondoka nyumbani, akaambia dada yake, mimi nimechoka, siendi leo. Yule mtoto aligoma kabisa kutoka nyumbani, dada yake akamgombesha na kumpiga, nenda ukabani hii flash. Kwa yule mtoto alipofika kwenye flash, wakati anavuka ndo akapata ajali. Mimi wito wangu kwa serikali, kwa sababu serikali ni mimi, wewe mwandishi na wananchi, kwanza tuondoe taharuki na mihemko kwenye masuala kama haya. Tayari tushapata hasara, tushapoteza mtoto ambaye tunatarajia kumzika siku ya Jumamosi, mitaa ya mti mmoja wanasema mbuyu wa Mjerumani, Jumamosi tunazika. Mimi ombi langu kwa wananchi, tuondoe kwanza jazba, tumalize huu msiba, lakini serikali yetu pia ni sikivu. Mkuu wa wilaya amenielekeza, ameniambia nikae hapa. Yaani mimi kukaa hapa ni maelekezo ya mkuu wa wilaya.
Kaa hapo nikukute hapo, tuje tutatue changamoto ya wananchi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wananchi wangu watulie, serikali ipo na mimi nipo, tunaendelea kuwapambania, na leo hatuondoki hapa mpaka itakapowekwa hicho kitu ambacho wanahisi kinaweza kuwasaidia.
Ndio. Sawa. Yaani unajua mimi hapa hivi naitwa Emmanuel Kimaro kutoka mitaa Mnarani Annex. Sasa yani kiuhalisia pikipiki tunakimbia, sio kimbia. Yaani sio kimbia kweli, tunakimbia, lakini wazazi pia wao na umakini na watoto. Maana kama sasa hivi mimi nimeona road ni highway, hamna mtu. Nikajitungua huko nilipotokea, labda nimepigiwa simu na abiria na wai. Umeona kitu kama hicho? Mtoto anatoka kule from where anaunga barabarani nzima. Hiyo si inatokea ni ajali. Japokuwa kwa kitu kilichotokea hapa mtoto anauma. Yaani wanachofanya ni sawa, lakini pia sehemu nyingine naweza sema sio sawa. Lakini pia mtoto anauma. Just imagine mtoto wako amepata tatizo kama hilo, alafu ndo unaye mmoja kafa. Wewe kama mzazi unalibebaje hicho kitu? Japokuwa ni ajali ya barabarani, hatukatai, ajali zipo. Na hatujui kusudi la Mungu ni maana kila kitu na makusudi yake. Cha msingi si madereva tuwe makini. Maana tuko makini wetu ndio usalama wa watoto wetu. Maana kuna wengine si ni wazazi na wengine ni wazazi. Yaani si tuwe makini na barabara. Japo unajua mtoto akosei, mtoto ana ufahamu wa kujitambua. Yaani yeye anaenda akiona sehemu ya kupita anaweza akanyosha kwenda. Cha msingi sisi tuwe na umakini na nini? Na barabara, na tuwe makini barabara. Tukishakuwa makini barabarani itakuwa ni tutakuwa tumefanyaje? Ni upungufu wa ajali. Yaani tutaepusha ajali ambazo sio za nini, za lazima. Yaani kunyanyua pikipiki, mimi naweza sema ni upungufu wa akili. Unajua si binadamu tumetofautiana. Wewe akili yako kama imepevuka na mwingine bado ni ya utoto. Yaani hizo ni changamoto za ukuaji. Changamoto za nini? Za ukuaji. Sio wote. Yaani alafu si madereva watoto tumefanya tu kama ajira. Inatulishia familia zetu na inakizi mahitaji yetu hii pikipiki. Lakini wengine wanatumia pikipiki kama kitendo cha kufanyia uhalifu. Alafu unachoomba serikali itusikilize sisi kama madereva toyo. Yaani unakuta mtu anaiba na pikipiki, si wote tunahusishwa kwenye jambo hili moja. Yaani watu wajua madereva toyo ni waizi. Hapana, hicho kitu nataka niwakatushe. Madereva toyo sio waizi, pikipiki ni kazi kama kazi nyingine. Ushaelewa mzee? Yaani ni kazi kama kazi nyingine. Alafu mtu atakuwa mheshimu dereva toyo sana. Kwa hiyo ukisikia mtu ameiba, hizo ni changamoto zake binafsi, lakini sisi tunafanya kama kazi, hatufanyi kama chombo cha unyakuaji wa vitu vya watu. Mimi nimemaliza kwa hapo mheshimiwa.
Ni watu ambao tuko tu pembezoni hivi. Kiukweli kweli wazazi wanatakiwa wawe makini na barabarani, wewe usimruhusu, afu angalia pia na mtoto ambao unamruhusu aje barabarani. Alafu kingine sio tunajua barabara si sheria zake, sio kwamba kila mahali tutawekewa tu mabamsi. Serikali inavyofanya sio kwamba inakosea kutoa watu kufukuza. Yaani kwamba kuna style tu ingine inaweza ikawekwa zile chuma kama za beria, usiku inawekwa hata mbili hapa na pale mbili, ni chuma tu kinunuliwa bomba mbili. Madereva tu akija akikuta zile bomba wanapunguza mwendo, hawezi wakaunga nayo. Ngo kule ile tumependa pale kweli, tumeona ni new model na ile ndo style ambayo sisi tunataka, sio lazima ije imwagwe mikoba. Yeah. Na wazazi pia hiyo mawenge hapo hivyo, afu mimi niongee tu ukweli, maana msibani mtaani kwetu waliokuwepo hapo wote ni Washiranga, hamna hata jana msibani. Msibani tuko watu watano siku kucha. Yaani hapo hivyo mimi nashangaa jambo la limeamka hivi nini kama sio kuja tu kutusumbua. Kwa hiyo kama yani ndio hivyo watu waende msibani, alafu serikali sio lazima eti iangalie labda eti mataka wananchi tu wameamua eti wanavua nguo. Sisi sio kwamba tuko nao sana. Hapo sasa kweli umeongea. Unajua kweli sisi kwa kweli hapa hivi kwa nchi yetu, sisi serikali yetu kwanza imetuingiza uoga mkubwa. Kwa hiyo mtu kutoka tu hivi from nowhere kuja kujiongeza hapa barabarani kwa mwingine atasema huyu ni bangi. Maskari wakija huyu atapigwa rungu sasa hivi. Kwa hiyo ile inasababisha yani chachu ya vijana kwenye kujiongeza inakuwa ni ndogo. Lakini vitu kama ile chuma sio gharama. Na ile ni sio kama ndio. Sasa wale vijana ambao tunaona kweli wanajifanya wao wamejitoa ufahamu, nyumbani kwao wapaishagi matatizo, wao wenyewe wanajifahamu. Kwamba ile michezo wanayoichezaga mwisho wake unakuja kuishia mbaya. Sasa kama ni kijana uko ujitambui, unanunulia usafiri chombo ambacho mzazi wako ameona kitakusaidia, ana shamba la kukupa hapa mjini, akaamua kujiongeza akakupa chombo kama hichi, wewe ukaona hii chinja kwenda kunywea gongo na kujipigiza nacho. Hayo ni maisha yako, sisi hatuwezi, maana ni mama yako, Mzazi wako aliyekuzaa, si hatujui ana lengo gani wala amekutoa wapi. Kwa hiyo sasa ni kwenye swala kweli wale wanyanyua matairi hapo kweli mimi sijajua, ila kwa huku mjini kweli wangefuatiliwa, wangepigwa marufuku na ni kitu kinachowezekana. Watoto wanaevuka ndio kama hivi jomba nilivyokuambia, sio bam, lazima kila mahali bam. Hapa itachorwa michoro, pataletwa chuma mbili zitawekwa hapa, moja itawekwa moja kwa pale pembeni, na hao madereva toa ile eneo ndo wanazilinda, kwa sababu si kitu kinachosaidia kama imewauma, inawekwa hapa mbili, inawekwa na pale mbili, ambao ni gharama expensive tu kushinda hata hiyo bumps ya nani hapo watu wanayoitaka. Sasa wale vijana kwanza wa Arusha, nadhani kama mlivyoona ili tukio, mimi nimeshawaambia msibani kuna watu wanne tu, lakini hapa kwenye tukio kuna kiringi cha watu kama mnavyoona. Yaani watu wa Arusha muda wote zeo wako kwa ajili ya kutrendi. Hapa hata nikitokea hapa sasa hivi watu yani kila mtu atataka yeye awe msingi mstari wa mbele. Sasa ile ni mambo yani kwamba ni wale ni wanataka tu kutrend, yani ni mambo ambayo ni wameshajitengenezea. Kwa sababu akili ya kujiongeza, kama umenyimwa kujiongeza, unajua utakuwa unafanya masifa. Sasa ndo inapelekea mpaka wanafikia pale. Na wewe wale vijana sio kwamba eti labda ni wote wana akili hizo. Kuna kweli watu wazima ambao ni timamu, mtu ana pikipiki yake kuanzia namba A mpaka hivi namba F, hata namba hajawahi kubadilisha. Sasa unaweza ikatokea tukio la labda vijana kama hivyo wamekuja na Trump, alafu anapakigi hapa, ikaja kuonekana kijio chote ni watu wa Trump hawa. Kwa hiyo vitu kama hivyo inatakiwa pia wawe ni uangalizi hawa dereva tu wenye vijiwe vyao. Serikali sasa hapo kweli tungewaomba kweli wao kama serikali watusaidie tu sisi kututeulia kwenye viongozi hawa vijiwe vya toyo. Watuteulie viongozi ambaye ni tofauti na mwenyekiti, yani yeye atakuwa anasikilizwa akisema mimi namkamata ule chali. Sio eti kwamba amefika pale apingwe. Kwamba ni order itakuwa imetoka kabisa makao makuu kwamba vijana watano au kwenye kila kijiwe cha madereva toyo wako 50 wawe vijana 4 au 3 ambao yeye huyo utavumilia, lakini huyo yeye atavumilia. Kwa hiyo pia yani ni vitu vya kujilinda. Askari ni kikosi kidogo tu, afu vituo vyao ni vichache pia. Uwezo ukasema tuseme maskari watoke maeneo yao ya kazi waje kukaa hapa Mnara Voda watege eti vijana wanapita hapa hivi na papamu.
Wananchi ndio wengi.
Ni uongo jomba. Itakuwa ni unawanyanyasa sana, unawachosha zaidi. Kwa hiyo yani inawezekana tu kulindana kama hivyo tu, yani sio kwamba eti ni mambo ya kusema eti ung'ang'ane eti mnalilia maskari ni. Yani mimi naona ni hamna tu kitu jomba, ni kutendisha tu watu wanapenda.
Yetu inazitengeneza kwa gharama kubwa na kwa msisitizo mkubwa kwamba tupate kufaidi matunda ya serikali kupitia miradi ya barabara za mitaani ili tufanye kazi zetu vizuri. Lakini baadhi ya madereva wa toyo na hata bajaji na vyombo vingine vya usafiri wanatumia vibaya barabara kwa kwenda kasi na kuonyesha michezo ya ajabu ajabu kwenye barabara hizi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nitamke kwamba ni marufuku kwenye barabara za mitaa zinazopita watu wengi zenye matumizi kufanyia michezo ya pikipiki. Michezo ya pikipiki yote itafanyika kwenye viwanja husika ambavyo vipo vimeandaliwa vizuri na Mheshimiwa mbunge wetu Paul Christian Makonda ameandaa viwanja hivi kwa ajili ya michezo. Viko Burka kule juu na maeneo mengine yanayoruhusiwa. Kwa hiyo sitopenda kuona vijana wanajidai na kuonyesha mbwembwe zao kwenye barabara za mitaani huku eti kwamba wanaonyesha michezo huku wanasababisha ajali. Lakini nina imani kubwa na hawa madereva wetu wa bodaboda na viongozi wao wapo hapa, nimewaona. Wao wanasimamia makundi yao kuhakikisha wanatoa elimu na kusajili vikundi. Ingetokea kwao wao hao, kweli tunasema ni bahati mbaya wala sio uzembe, kwa sababu wako makini, wanaijali kazi yao, wanaendelea vizuri. Sasa niungane na nyie waombolezaji wote kuwepo hapa kwa mama mwenye chochote kile, una sukari, una unga, una chumvi, una fedha, Lete kwa mama tumfariji, ili Jumamosi tukamuhifadhi kijana wetu Jovin pale Mbulu, Mto wa Mbu. Kwa hiyo hayo ndiyo tunayohitaji kama binadamu. Binadamu sahihi unakuwa mtulivu panapotokea msiba. Sasa bahati mbaya hatuko watulivu, tunaenda barabarani, tunamwacha mama peke yake huku ndani analia, sisi tunaenda barabarani kupiga kelele. Mimi nimeonesha mfano, nimekuja hapa hapa kwenye msiba, tumeshiriki wote, wala sikwenda barabarani. Sasa huko barabarani sitaki kumuona mtu anapiga kelele. Nikimuona mtu anapiga kelele kule barabarani, huyo mtu amejitenga na jamii yetu ambayo tunaomboleza hapa msibani. Kwa hiyo yeye nitamchukulia kama mzururaji, na ili asizurule vizuri siku ya Pasaka inayokuja, basi tutaonana naye baada ya Pasaka. Poleni sana waombolezaji. Asante. Naitwa Joseph Mkude, mkuu wenu wa wilaya. Niko na katibu tawala wangu hapa Jacob. Niko na katibu wangu tawala hapa. Nimemwelekeza katibu tawala maziko haya ya kijana wetu Jovin darasa la pili tutagharamia serikali kwa kutoa sanduku na sanda na usafiri mpaka Mto wa Mbu. Na mimi mwenyewe nitashiriki na dasi wangu na watumishi. Poleni sana. Haya, asante. Kuhusu bamsi, utaratibu wa bamsi mimi kwenye wilaya yangu ya Arusha nimeshaufuta, naweka machuma. Naweka machuma kabisa, utazani nazuia tembo. Sio swala la matuta. Matuta haya wanaruka na tairi moja. Kwa hiyo muyakubali hayo machuma na myalinde. Nitawakabidhi kwenye kiringe kimoja cha dereva wangu wazuri bodaboda, watalinda wao yale machuma na watakuwa na control wao wenyewe. Mfano huu uko barabara ya Eso Longdong, mkifika kule mtaona machuma kama mmeshawahi kupita kule. Engo, barabara ya Engo Sheraton, nimeweka machuma. Yana miezi mitatu sasa hivi, hata ajali moja haijapatikana. Kila mtu akipita pale anakuwa na adabu, vinginevyo wewe mwenyewe unaingia kwenye chuma. Sasa mpaka mimi ninaamua kumlinganisha binadamu na tembo, ukae ujiulize, yaani uwe na akili. Kwa nini tuweke machuma kwa kukuzuia wewe ili usitembee? Hebu turudi nyuma jamani. Hawa watoto zetu ukiona ana akili ya aina hiyo, mripoti au muonye mapema, sawa?
Tulifanya kikao na viongozi wa bodaboda Jumamosi iliyopita, tulitoa maelekezo kwa Jumanne, tulitoa maelekezo kwa wale viongozi waongee nao. Hilo swala tunalo sisi ofisi ya kata, na tulifanya kikao juzi kwamba wanafunga zile, kuna zile exhaust ambazo zinafanya kama popcorn pap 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 pap, na kuvaa, kuna vikofia fulani vinauzwa, anavaa kana mbana, yani unamuona tu hapa. Huku kwingine kote yuko sawa, lakini uso umuoni. Kwa hiyo tulishatoa maelekezo kwa viongozi wa kata, na kiongozi wa kata yuko hapa na wa wilaya wako hapa, tulishatoa maelekezo pia waweze kulifanyia, lakini na pia naona limeanza kupungua.
Viongozi kwanza, mimi niwashukuru sana viongozi wa wilaya wa bodaboda, wameanza kutoa na wa mkoa pia, wote tumeungana pamoja, wameanza kutoa ushirikiano. Lakini sasa na nyie wananchi toeni ushirikiano, na kila mwananchi atakayetoa ushirikiano, mimi nikafanikiwa kumpata bodaboda ambaye ana trampa, zawadi yake papo kwa papo shilingi 20,000. Bado mnataka kuwa na njaa? Ajira mkononi mwako. Kwa hiyo tumemaliza. Sawa jamani. Kwa hiyo wewe ukileta bodaboda ambayo ina trampa na vile vitaa vidogo, kavaa maski, papo kwa papo, yani hapo hapo utazani labda Airtel, utazani labda au M-Pesa, hapo hapo kwa papo inaingia kwenye simu yako. Sawa bana.
Mheshimiwa, tunaomba pia mtusaidie. Maana inapotokea kwamba bodaboda amemgonga mtu, wanafichana. Wanapokuwa wanafichana, tukio linafanyika, yeye anakimbia, mnabaki na pikipiki. Huwa zile kesi hatujui kama serikali tusaidie kufuatilia. Kama huyo alivyomgonga pikipiki imezuiliwa, alau ile pikipiki ichangie basi kumpata yule aliyefanya tukio. Atakapochukuliwa sheria au hatua, wengine pia watajifunza pale.
Pikipiki ninayo na mtu ninaye tayari. Kwa hiyo yuko polisi. Yuko vizuri. Mimi naomba ushirikiano tu. Naomba ushirikiano tu. Naomba ushirikiano tu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tupeni ushirikiano. Kaeni hapa kwa mama yetu, mwenye maji alete, mwenye.